Bwana, nipo na mwanamuziki AT ambaye sasa hivi anaitwa Bey. Tuzungumze kidogo bwana. Nimekuwa nikisikia sikia bwana tetesi za hapa na pale kwamba wanamuziki bwana kutoka Tanzania wamekuwa na tabia ya kuvimbiana bwana. Kila mwanamuziki anajiona yeye ndo mwamba, yeye ndo anafanya vizuri kuliko mwenzake. AT huyu hapa ambaye ni Bey kwa sasa azungumze kidogo. Kwa nini wasanii sasa hivi wanavimbiana, wasanii wa kike huyu anavimba, lakini pia wasanii wa kiume na huyu anavimba, huyu anavimba. Bro, tuweke sawa hili.
Unajua, ukuwa na imani dhaifu unajiona ni Mungu mtu.
Imani dhaifu, najiona ni Mungu mtu.
Ukiwa na imani dhaifu basi utajiona we ni Mungu mtu. Hiko cha kwanza kinafanya wawe. Kwa sababu gani? Anaamini yeye ni bora kuliko chochote kile, lakini anasahau ubora wake sio kipaji chake. Ubora wake ni mashabiki ambao walifanya kumweka pale. Yeye anaringia sehemu ambayo kaekwa na watu. Sijui unanielewa?
Yaani kwamba mwanamuziki anafika sehemu fulani kwa sababu ya watu.
Watu ndo anamfanya mtu anakuwa mkubwa. Hata mimi leo umeona hivi hapa inaweza kuchukua interview watu wakaipenda na ikawa kubwa kuliko tukio lolote unalolijua wewe. Na watu ndo wanafanya msanii fulani awe sehemu fulani. Sijui umeelewa? Sasa wanajisahau sana wasanii kwamba hawa watu ndo wanatuweka sisi kuwepo hapa, sio sisi wenyewe. Umeelewa? Kwa hiyo zile support zao ndio kubwa. Sasa msanii anaposhakuwa amekaa pale sehemu, ameshapata watu wanakuwa wanamsikiliza, akifanya kitu kinakwenda, wanamsupport. Sasa pale ndio mwenzake pia anamuona huyu mdogo, huyu hana hivi, huyu hana hivi. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ni imani tu dhaifu na kutokuamini katika kile unachokifanya, kwa sababu mimi naamini msanii akiwa hodari basi huwa haogopi, hababaiki na chochote, atamheshimu kila mtu kwa sababu ana uhodari ndani yake na anaweza kufanya chochote kile kizuri kupitia kile anachokifanya. So nafikiri hivyo ni vitu. Na jengine ule ulimbukeni plus, yani mtu anakuwa na ulimbukeni mpaka umepitiliza. Sasa huo ni ulimbukeni. Ustaa ni heshima. Sawa, ni heshima, ni shani ambayo Mungu akakujalia kuwa nayo. Sijui umeelewa? Lakini sio kitu kitakachokufanya wewe ujisahau kwenye uhalisia wako. Ukifika hapo manake hilo ni tatizo kwako wewe. Sijui umeelewa? Kwa hiyo ni vizuri kutumia ustaa kama ni sehemu ya kijamii ambayo wanajamii watafurahika nayo na wewe pia utafurahi na maisha yako yatakwenda. Sio watu wakuseme kwa sababu ya ustaa. Sijui umeelewa? Kwa hiyo nafikiria hiyo ndio pia nayo ni changamoto ya watu kutokujielewa.
Lakini wengi wanaona kwamba labda ni ubora wa kazi, kwamba bwana mimi nikishirikiana na mtu fulani siwezi kufika popote.
Unaweza ukamdharau mtu hata mtaani. Unaweza ukawa tajiri afu ukamdharau mtu ambaye hana hata mia. Lakini pengine utajiri wako ulitokana na mawazo ya yule mtu ambaye hana hata mia. Pengine kuna rafiki yako na alipata mawazo kwa rafiki yake kutokana na yule ambaye unamdharau. Maisha ni siri sana.
Mzunguko.
Maisha ni mzunguko sana. Hata maskini naye ana heshima yake katika mioyo ya matajiri. Hata ukimdharau vipi, ana heshima yake maskini katika moyo wa kila tajiri. Kwa sababu bila huyu maskini tajiri huwezi kuenda. Unatoa bidhaa zako, ananunua huyu huyu maskini kwa jasho lake yeye, anakufanya unaendelea kuwa tajiri. Lazima umheshimu pia, naye ni mtu. Sio, umeelewa? Kwa hiyo kila tajiri ahakikishe katika moyo wake kuna thamani ya masikini, kwa sababu bila maskini tajiri hawezi kuwa tajiri. Anapovifanya bidhaa zake anazozitoa, anayenunua ni huyu maskini. Kwa hiyo tunabadilishana tu, lazima mheshimu naye maskini, anakufanya wewe unaitwa tajiri. Na kuna siku naye atachukua jina hilo la tajiri na wewe utachukua jina lile la maskini utakuwa nalo. Kwa Mungu hakuna kubwa. Mungu kila kitu anajua namna ya kukifanya. Ndio maana Mwenyezi Mungu, yani hakuna mwanadamu anaweza kumshauri, lakini aliomba tu niombeni, hakusema munishauri, kwa sababu anajua kila kitu. Kwa hiyo siku ukinyang'anywa utajiri wako ukipewa maskini, usimlalamikie ala kunyang'anya, kwa sababu huna adabu. Ndio maana akakunyang'anya atapewa maskini uende. Na ndio maana muda mwingine mtu anaweza kupata pesa uzeeni, lakini kote kwa upiti kapitia haso nyingi sana. Lakini hujui ile ya uzeeni aliyoipata naye ni nani kapunguziwa tajiri. Kwa hiyo kuna ile muda kumuomba Mwenyezi Mungu na kuacha kumkufuru. Kwa hiyo sometimes kuwa na kibri ni kufuru. Watu wote wenye kibri Mungu huwa hawapendi. Ukijiona una kibri kwa sababu star, ujue Mungu hakupendi.
Unachopata unapata kwa sababu hapendi lawama. Usije ukamlaumu kama akakuonea na wewe ni kiumbe wake, lakini hakupendi. Ukiwa kiongozi lakini una kiburi, Mungu hakupendi. Kwa sababu hicho alichokupa akakupa yeye kwa ajili ya hao watu waende nao sawa. Kwa hiyo naye hapendi watu wenye kiburi, kwa hiyo ujue hakupendi.
Nakumbuka miaka ile unafanya muziki wa mduara, ulikuwa na watu wengi sana ambao walikuwa wanakuja kwako kuomba ushauri, kutaka mawazo tofauti kuhusu game ya muziki wa Bongo Flava. Lakini baada ya wewe kuna hali ya kupoa kidogo, wale marafiki sasa hivi hawako na wewe tena. Unaumia kiasi gani?
Nikisema naumia nitakuwa na kufuru, lakini nashukuru nimepoteza marafiki wengi sana. Wengine ambao nilikuwa ninaamini hawa mimi yani nikifa wataumia sana, lakini kabla ya kufa kumbe wao wamekuwa na sherehe kubwa sana katika anguko. Kwa hiyo nimepoteza watu wengi sana, wanafika hata 1000. Simu yangu ilikuwa na watu kama 2800. Sasa hivi nimebakia na watu kama 700. Angalia watu kama 2100 wamepotea wote hao. Umeelewa?
Watu 2100 wamekukimbia,
Wote wameondoka kwa sababu wanatamani sikiko la jina langu, tuendelee kuwa tu, wao pia katika umaarufu wangu, na wao wawe sehemu ambao wanapata faraja zikitokea harusini kwao, nao waonekane watu wa maana. Kwa hiyo madhali hiyo haipo sasa hivi, mimi siwezi kuwa mtu tena kwao,
wanaona hawawezi kugain chochote.
hawezi kupata kitu chochote kile. Lakini kwa upande wangu mimi nimeshukuru kwa sababu Mwenyezi Mungu amenipa elimu. Wakati huu sifanye vizuri, Mungu amenipa elimu na kujua ubora wangu ni upi na rafiki zangu ni hasa ni akina nani. Umenielewa? Kikubwa tu ninachoshukuru kwamba wale watu ambao nategemea katika familia bado wanaendelea kusapoti, wazee wangu, wengine wengi kwenye familia bado wananiombea dua. Hicho ni kitu ambacho mimi nakishukuru. Lakini nimepoteza marafiki wengi sana kwa sababu kupotea umaarufu wangu kumepoteza na watu ambao wamekuja kwa ajili ya umaarufu wangu. Kwa hiyo niliona kwamba mchele huu na pumba ni zimeshaondoka. Kwa hiyo nachotakiwa kufanya na mimi, Mungu akinijalia nikikaa tena sawa, kwamba niwe ni basi hili ni funzo, nikiwapokea na mimi Mungu anaweza kanyang'anya moja kwa moja, sababu ataona nimemuonesha lakini hana akili. Umenielewa? Ehe, kwa hiyo mimi na mimi sidhani kama nitakuja kurejesha mtu. Wakiendelea kunisapoti wasapoti watakavyoweza, umenielewa? Lakini sitowanyima salamu, lakini ukaribu na mimi kwenye maisha yangu, hilo swala litakuwa ni gumu sana. Sijui umenielewa? Brother, huwezi kupanda jiwe, jiwe halioti. Sijui umenielewa? Kwa hiyo hivyo, yani maisha yako hivyo. Kwa hiyo tunajifunza sana, na inaweza kukupa stress, na ndio maana wasanii wengine wanavuta madawa kwa sababu ya vitu kama hivyo. Lakini mimi nashukuru Mungu nimekaa na nimeona wale ambao wananisaidia namna moja ama nyingine, wengine wako nje, umeelewa, wananisaidia kwa sababu sisi pia sometime tunakuwa tunaoa, lakini tunavooa wasanii wale wanawake wanapokuja wanakuwa hawaolewi na sisi, wanaolewa na umaarufu wetu. Na pia inakuwa tatizo, mwingine anakuja anaweza akakufilisi ulichonacho. Kwa hiyo na huwezi kutangaza kwa jamii kwamba nimefilisiwa sababu mapenzi, sababu kuna watu watashindwa kuelewa, watakuona we ni mpumbavu mpaka na wao yawakute siku ukielezea watakwambia yamenikuta mimi haya. Kwa hiyo maisha ni vitu vingi sana, tunapitia mambo mengi sana. Umeelewa? Kwa hiyo mpaka hapa sometimes unapotuona tunashukuru tu Mungu, tunaishi, tunapumua. Watu wanakuuliza unakwama wapi? Na mimi majibu yangu huwa ni ya ovyo. Mtu akiuliza unakwama wapi, naweza nakwambia tunakwama kwenye matope. Ndio tunapokuwa magari, na mimi nakwama hapo hapo. Kwa sababu hata nikikuelezea huwezi kunikwamua. Kwa hiyo mimi ninaamini kuna watu ambao nikikutana nao nitafanikiwa sana. Miongoni mwa mtu ambaye nimehangaika sana kumtafuta, natamani kuonana naye, ninajua ana mawazo mengi ya kuweza kunisaidia hata mawazo, Mzee Jakaya, kwa sababu pia ni mtu ambaye ashakuwa shabiki wangu kwa nyimbo zangu mpaka watu wakawa wanashangaa. Ni baba wa walezi wasanii Tanzania, alitufungulia njia kwa mambo mengi sana. Natamani kumuona Mzee Jakaya. Kitendo cha kumuona tu kwangu mimi, yani moyo wangu unafunguka, kwa sababu kuna mahali unatakiwa upeleke Kile ulichonacho usaidiwe na yule mtu ambaye ndiyo njia yenu nyote. Lakini mpaka kufika kwa Mzee Jakaya, hakuna msanii atakushika mkono hata mmoja. Amini Mungu, hakuna msanii anaweza kufanya upumbavu.
Kwamba kufikisha kule.
Hawezi msanii hata kama ana namba ya mzee, hawezi kumpigia hata simu fulani na kutafuta. Haiwezekani, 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 niamini mimi.
Ni chuki ama ni nini?
Hiyo ni zaidi ya chuki. Mimi nafikiri kuna wakati ule, na hii inabidi nizungumze sana kwa watu. Kuna wakati unapaswa wewe ndio uwe na roho mbaya, halafu shetani ndio awe anakufuata, kuliko kuwa na wema halafu Sepetu hayupo. Kuna wakati unapaswa kuwa na roho mbaya hata shetani awe ni wa pili kutoka wewe, kuliko kuwa na wema halafu Sepetu hayupo, kwa sababu alikuja Sepetu kabla kuja wema. Uwe na Sepetu kwanza kabla ya wema, kwa sababu alikuwepo Sepetu kwanza kabla ya wema. Kwa hiyo nijifunza mimi nilikuwa na wema na sikuwa na Sepetu.
Ulikuwa na wema na wala sio Sepetu.
Maana yangu kwamba nilikuwa ni mkarimu sana, mpaka leo ni mkarimu, lakini mimi maisha yangu nijitolea. Mpaka mama yangu kuna kauli alisema, ile kauli wazee wanaposema, Mwenyezi Mungu kama hajaifuta ifute. Ananiambia mwanangu, na roho nzuri, kuna siku unaweza ukaja ukawa maskini kwa sababu ya roho nzuri.
Unaweza ukawa unajitoa kwa watu, mwisho wa siku ndo kama hivyo.
Nimejitoa kwa watu wengi sana. Mimi nilikuwa pesa yangu mimi nimetumia na watu, lakini wale ambao niliwasaidia baada ya wao kufanikiwa wakakaa chini wakaanza kunicheka mimi. Kwa hiyo nimejifunza jambo, kuna muda roho mbaya inasaidia kuliko roho nzuri. Kujilazimisha wema ambao utakupa dhambi, ni bora uwe na roho mbaya itakupa dhambi moja kwa moja. Na sisemi kwamba nitakuwa nina ubaya kwa kila mtu, lazima niwe na Sepetu. Sepetu maana yake ni nini? Msingi. Lazima nimjue namsaidia ni mtu aina gani. Sio tu kumsaidia kwa sababu ni Mtanzania mwenzangu, ni Mtanzania wa aina gani? Sisi pia tuna Watanzania ambao katika nchi yetu hii wana nje ya mataifa mengine wanatusema vibaya. Sisi ndugu zao tumo humo ndani.
Labda mpaka sasa hivi tunavyozungumza, kuna baadhi ya watu ambao mpaka leo ni matajiri wamejipata kupitia mgongo wako.
Wapo. Brother, mimi kuna mshikaji mmoja nishamchukulia dhamana Kariakoo kwa rafiki yangu kipindi hicho. Ni rafiki yangu tu. Alichukua simu nyingi. Kwa jamaa angekimbia mimi. Sasa hivi sijui ningekuwa niko na hali gani. Lakini jamaa sasa hivi ana maeneo fulani, ana branch, ana benki kabisa, ana tawi kabisa la benki. Jamaa siku moja nilifikwa na shida. Niko sehemu nikamwambia bro, naomba nisaidie 15,000. Akaniambia sina hata 100. Hata watu niliwaambia wala wakashangaa, nimekuchukulia dhamana simu nyingi, mzigo ambao umekufanya umekuwa tajiri. Mimi nilifika shida 15,000. Ananiambia huna hela. Unataka vitu Zanzibar, nataka kitu fulani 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 nisaidie. Mimi ndo yani na umaarufu wangu najifanya kama mtu wa kawaida na kusaidia, lakini unashindwa kulipa fadhila. Hebu wewe fikiria namna gani? Kwa hiyo wapo na wasanii ambao nimewasaidia, wengine hata nguo za kuvaa walikuwa hawana, chukua ivaa, twende sehemu fulani. Bana bro, vipi hivi? Wengine wanaumwa wanakuja nisaidie, na wasaidie, naenda hospitali nini bana, tukaeni hapa tule. Walikuwa wananipenda wasanii wengi kwa sababu roho yangu ilikuwa imekunjuka sana. Umeelewa? Kwa hiyo kila mtu akiwa na shida anakuja kwangu, ndo UN, Umoja wa Mataifa, anakuja kupata suluhisho. Kwa hiyo nilikuwa simaindi vitu vidogo vidogo. Lakini wakati huu wengine wanafanya vizuri ndio wanaweza wakatuma watu wakutukane. Sio kwa sababu labda wanaweza kuwa wanachukia kwa kile ambacho ulichokifanya, lakini wanaweza kuwa na hofu na hatari kwamba huyu mtu akija kwenye gemu akifanya vizuri tutaanza kugawana fedha, huyu jamaa atakuja kuchukua nafasi, tunamjua, tumekaa naye, tunajua uwezo wake. Kuna watu hawaombi mimi nije nipate nafasi, hawaombi hata kidogo, hawaombi.
Urudi kwenye game.
Na mimi ndo maana sasa hivi nimefanya album. Albamu yangu ya sasa hivi nikipata mwekezaji, kama hatukuweza kuingiza bilioni 1 mpaka 2 kwenye album, bora mimi niache tu hizi harakati za sanaa. Niamini ninachokuambia.
Nahitaji uwekezaji na mtu ambao tutapeleka nyimbo ambazo hawa watoto sasa wa 2000 watasema kumbe kuna vitu vingine vinajificha ndani lakini vipo. Nimetengeneza albamu kwa umakini toka 2014, kuna vitu nimejifunza, nimekaa kimya mpaka hii sasa hivi tunaanza kuzungumza, ndio unaona sasa hivi nimeachia nyimbo Napendwa. Sikiza hii short track ambayo nimeachia Napendwa, ambao sikiliza production, sikiliza na mimi nilivyoimba tofauti na yule muimba miduara. Mimi kwenye Bongo Flava ni mbaya hatari kuliko mduara. Yaani kwenye Bongo Flava mimi usinijaribu hata sijisifii, lakini watu wasikilize, waingie tu kwenye YouTube channel ya kwangu ya Bey, halafu wasikilize hiyo nyimbo, halafu waniambie wanachosikia ndio ambao wanasikia kila siku. Nimekuwa zaidi kwenye uimbaji, nimekuwa zaidi kwenye kusoma, kujua namna gani njia zinavyotakiwa. Kuna vitu siwezi nikavizungumza hapa, nikivizungumza wasanii wengine watachukia, lakini kuna kosa ambalo si tuko nalo, ndio maana kuna nchi hatuwezi kujifananisha nayo.
Hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.